Papa Dimayo alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 1962 katika kijiji cha Nguliguli, wilaya ya Maswa, mkoa wa Simiyu, zamani ikiwa ni mkoa wa Shinyanga, akiwa ni mtoto wa sita kati ya watoto saba wa Mzee Dwese. Elimu. Papa Dimayo alihitimu elimu ya msingi mwaka 1977 katika shule ya msingi Nguliguli. Baadaye alijiendeleza kielimu ya nje ya mafunzo rasmi kwa kuwa kiwango cha elimu cha juu. Ndoa. Papa Dimayo alifunga ndoa na Bi Elimelida Meja Katila mwaka 1990 ambaye naye ni marehemu. Katika ndoa hiyo nzuri yenye tabasamu walifanikiwa kupata watoto watatu, wawili wa kiume ambao nao wametangulia mbele za haki na binti mzuri wa kike ambaye yupo hai. Imani. Papa Dimayo alizaliwa na kukulia katika imani ya Kikristo dhehebu la Wasabato. Baada ya kuwa mtu mzima mwaka 2005, Papa alianzisha imani yake ya Dimayo, yaani dini ya maarifa yote. Mpaka sasa imani hii ina wafuasi wengi Tanzania, lakini zaidi katika mji wa Makongolosi. Kazi. Papa Dimayo alikuwa mjasiriamali maarufu akijikita katika shughuli za uchimbaji na uandishi wa vitabu vya falsafa na maisha kama vile Kanuni za Mafanikio, Jifunze Kujifunza, Makosa Yangu Binafsi na vingine mbalimbali. Haiba, personality. Papa Dimayo alikuwa mtu wa watu, mcheshi, mkarimu, mwalimu wa kila mmoja, msaada wa kila mtu. Siha na roho njema aliishi navyo siku zote za uhai wake. Kifo chake. Papa Dimayo alianza kuugua tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2024 akisumbuliwa na presha. Alilazwa kwenye hospitali ya Nzega kabla ya kuhamishwa Bugando, na ilipofika tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka wa 2024, Gambi Shidwese Gandi Papa Dimayo alikutwa na umauti. Marehemu ameacha mtoto mmoja wa kike na mjukuu mmoja. Bwana ametoa, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mwisho wa historia ya marehemu.
Asante Mheshimiwa Diwani Kata ya Makongolosi kwa kunipa nafasi. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu vitabu vitakatifu vimesema tushukuru kwa kila jambo. Poleni sana ndugu zangu, ndugu zake marehemu na waombolezaji wote ambao tumeweza kufika mahali hapa, poleni sana. Ndugu zangu waombolezaji, kwanza kabisa tukisema tuanze kumzungumzia Papa hapa, tukisema tuanze kumzungumzia, stori yake ni ndefu na mambo yake ni mengi, lakini mambo yake mengi asilimia kubwa yalibebwa na upendo. Na ndio maana tunaona watu wengi wamefika hapa kwa ajili ya kuja kumsindikiza ndugu yetu. Alikuwa ni mtu wa watu, alipenda watu, hakuchagua mtu. Ni mtu ambaye alikuwa muda wote anapenda utani, anapenda kucheka. Kwa kweli tumeondokewa na mtu muhimu sana kwenye mji wetu, lakini kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa, hatuna budi kushukuru kwa kila jambo. Lakini jambo lingine nilipenda sana kulizungumza hapa, ninawashukuru sana ndugu zetu wa Chunya kwa mapokezi yenu jana pale ulipowasili mwili kutokea Mwanza. Mungu awabariki sana kwa upendo wenu. Lakini kingine ni washukuru ndugu wa marehemu kwa kukubali kutuletea ndugu yetu kuja kumzika kwenye mji wetu huu. Tunawashukuru sana. Nadhani na nyie mlivyofika hapa mmeona kuna kila sababu ya marehemu Papa kumleta hapa kuja kumzika kwetu. Mmeona namna ambavyo wananchi wanampenda, namna ambavyo mmepokelewa, namna ambavyo watu tuna huzuni.
Tunawashukuru sana. Mlikuwa mnaweza tu kusema hapana, tunamzika Mwanza, lakini mmeona tupe heshima kubwa kumleta nyumbani kuja kumzika hapa. Asanteni sana, nashukuru kwa nafasi hii, tuko pamoja.
Eyo.
Lakini pia Mheshimiwa Sailon Mbalawata yupo kazi maalum, anawapa pole sana diwani wa kata ya Bwawani, yuko pamoja na nyie na ana salamu zake za pole amezitoa, atazisema Mheshimiwa diwani kata ya Makongolosi. Anawapa pole sana wafiwa pamoja na waombolezaji wote. Tuko pamoja na nyie kama viongozi kwenye maombolezo haya, kwenye majonzi haya. Mungu awafunge mkanda. Asanteni sana.